Kifo cha Daktari John Pombe Magufuli kimetangazwa rasmi siku ya Jumatano usiku na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amesema kwamba Rais Daktari John Pombe Magufuli ameaga dunia katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam saa 12 jioni kutokana na matatizo ya moyo.
Nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipata matibabu.
Akithibitisha kifo hicho, makamu wa rais amesema kuwa Rais Magufuli alianza kuugua mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 na kulazwa katika hospitali hiyo ambapo amepoteza maisha. Jibu makamu huyu wa rais, Daktari John Pombe Magufuli alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari wa moyo kutoka katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Ameeleza kwamba Rais Daktari John Pombe Magufuli amekuwa akiugua tatizo la moyo kwa zaidi ya miaka 10.
Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta.
Rais Magufuli ambaye ni rais wa 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Makamu huyu wa rais ametangaza siku 14 za maombolezo, na katika kipindi hicho chote bendera zote nchini zitapepea nusu mlingoti.
Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Ni msiba mkubwa kwa taifa, wote tuungane kama taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Nikukumbushe sauti ya hayati Daktari John Pombe Magufuli wakati akizungumza mipango yake kwa miaka 5 ambavyo angejitahidi kuhakikisha kwamba suala la afya linaimarishwa nchini.
Kwenye miaka mitano iliyopita tumepata mafanikio makubwa sana, ikiwemo kujenga vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 1887, zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Vile vile tumepunguza vifo vya akina mama wajawazito kutoka wastani wa vifo 11,000 kwa mwaka mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa vifo 3,000 kwa mwaka hivi sasa. Tunataka vipungue zaidi. Hali kadhalika rufaa ya kupeleka wagonjwa nje zimepungua kwa 90% baada ya kuimarisha huduma za kibingwa. Kwa msingi huo, kwenye miaka mitano ijayo tunakusudia kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, hususan vituo vya afya na hospitali za wilaya kwenye maeneo ambako hazipo. Tutaimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa na vitendanishi na kuongeza matumizi wa afya pamoja na kuimarisha mifuko yetu ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwawezesha wananchi wetu wote kupata bima ya afya. Tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala, na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa.
Ni mipango aliyokuwa nayo katika kipindi cha miaka 5. Tumepoteza mtu muhimu sana, tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na uchungu na taifa.